MOHAMMADYN TV, pamoja tuelimishane.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Karibu mpendwa mtazamaji kwenye kipindi chako Zawadi kwa Mgonjwa. Kwenye majlisi iliyopita tulianza kuhimizana juu ya subra, hasa pale tunaposibiwa na matatizo, ikiwa ni pamoja na almarad. Tukasema sabran akhi almarid, jipambe na subra ewe ndugu yangu mgonjwa. Tukaona jinsi gani subra imepewa umuhimu kiasi cha kutajwa mara 90 ndani ya Qur'an kama alivyosema Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala, na imetajwa kwa namna mbalimbali, ikiwa zote zinahimiza na kuhamasisha Muislamu ajipambe na subra. Lakini zaidi ya hapo pia wakirudi kwenye sunna na maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametueleza kwamba subra ni hazina. Qala alayhi salatu wassalam, ma u'tiya ahadun ataan khairan wa awsa'a min as-sabr. Ma u'tiya ahadun ataan khairan wa awsa'a min as-sabr, hajawahi kupewa mtu kipawa ambacho ni kizuri kipana kushinda subra. Yani katika mambo ambayo ukizawadiwa, tambua na kiri umezawadiwa mambo makubwa ni pamoja na subra. Ndio maana imekuja katika wasia wa Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam kuwa amesema wa'lam anna fi sabr. Taban alikuwa anamuhusia Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, wa'lam anna fi sabri ala ma takrahu khairan kathira, tambua kwamba kujipamba na subra katika yale mambo ambayo nafsi yako haipendi, nafsi yako inachukia, ni bora zaidi. Lakini pia zaidi ya hapo aliwahi kusema alayhi salatu wassalam, wal hadithu akhrajahu Muslim min hadithi Abi Malik al-Ash'ari qala as-sabru diya, as-sabru diya, kwamba subra ni mwangaza, subra ni nuru, subra ni taa. Nini maana ya haya maneno as-sabru diya? Anasema al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, al-muradu anna as-sabra mahmudun, maana ya haya maneno ni kwamba subra ni jambo jema lenye kusifiwa. Wala yazalu sahibuhu mustadhian muhtadiyan mustamiran ala as-sawab, na maana yake ni kwamba yule anajipamba na subra anakuwa yuko katika nuru, njia ya uongofu, anaendelea kuwa katika njia ya sawa na mahala pasawa. Waqil, lakini pia pamesemwa qawluhu diyaun, maana ya maneno ya Mtume kuwa sabru ni dhiya, ni mwangaza, ni nuru, yani fi dhulmati alqabr, kuwa subra ni mwangaza katika kiza cha kaburini. Lianna almu'mina idha sabara ala at-ta'ati walbalaya fi sa'ati ad-dunya wa 'anil ma'asi fiha, kwa sababu mja atakapovumilia na kuwa na subra katika kuendelea na taa, kuvumilia juu ya mabalaa mbalimbali yanayomsibu katika hii dunia, kuvumilia katika kuyacha maasiya, jazahu Allahu bitafriji watanwiri fi dhiqi alqabri wa dhulmati, Allah atamjaza na atamlipa kwa kumfariji na kumjazia nuru kwenye dhiki na kiza cha kaburi lake. Kaburi litatanuliwa, kaburi litatanuliwa na kiza kitaondolewa. Na katika yanayosababisha hayo ni pamoja na asabru. Haya yote tunaendelea kuyasema kuonyesha kwamba kiasi gani sheria hata kupitia maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam imehimiza juu ya subra na kutufunza juu ya umuhimu wa subra. Anasimulia Miqdad radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, wal hadithu rawahu Abu Dawud wa sahahahu al-Albani, Allah warahamu wote. Anasema Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna sa'ida Laman junniba alfitnan au laman junniba alfitan wa laman ibtuliya fasabar. Inna saida laman junniba alfitan, hakika mwema ni yule atakayeepushwa na fitna. Wala man ibtuliya fasabar, na ni yule ambaye anapewa mtihani kisha akasubiri. Ndio maana ukiangalia hata maneno ya wema waliotangulia katika kuyaelezea na kuyafafanua na kuyaishi maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, nao wana maneno mazuri yamenukuliwa na kuripotiwa kutoka kwao, si vibaya nami nikanukuu baadhi ya hayo, ikiwemo maneno ya Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, anasema wajadna khaira aishina bisabr, tumepata maisha yetu mazuri ni kupitia subra. Yani ukitaka kuishi maisha mazuri jipambe na subra. Ukiwa nacho subra inahitajika, ukikosa pia subra inahitajika. Yani labda tutoe mfano ili tuelewane, japo tunazungumzia subra mara nyingi tunapokuwa na masaibu, kwa sababu ndiyo inadhihiri zaidi subra upande huo, lakini hata unapokuwa neema fa anta tahtaju ila sabr. Tuje katika hili ambalo ndio muktadha wa mazungumzo yetu, almarad, maradhi. Ukiwa na maradhi, hitajio la subra liko wazi, wala halihitaji asharhu. Lakini ukiwa na afya pia, fa anta tahtaju ila sabr. Afya inawezekana ikawa ni sababu ya kukuingiza fi maasiyati llah, inawezekana ikawa ni sababu ya kukuingiza katika kumkosea Allah. Kwa hiyo inatakiwa uwe na subra katika kuyaacha maasia. Hii afya yako isikupelekee kumkosea na kumwasi Allah azza wa jalla. Leo kupitia macho yetu tunamwasi Allah, ni sehemu katika afya na usalama wa viungo vyetu. Kupitia ndimi zetu tunamkosea Allah, kupitia mikono yetu tunamkosea Allah, kupitia afya zetu tunamkosea Allah. Kwa hiyo wajadna khaira aishina bisabri, tumepata ubora wa maisha yetu kupitia nini? Subra. Sababu subra inahitajika katika kila hali ulionayo, lakini madamu tunazungumzia asabru fil balaya warazaya, ndio maana tunatia msisitizo zaidi kwenye kipengele hicho. Ndio maana anasema Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, as-sabru min al-iman bi manzilati ar-ra'si min al-jasad. Subra ukiiletea mfano katika iman, nafasi ya subra katika iman, anasema bi manzilati ar-ra'si min al-jasad, ni nafasi ya kichwa katika kiwiliwili. Bi maana kichwa kikatwa au kiwiliwili kina kazi gani? Hakina kazi. Kisha akapaza sauti yake akasema, ala innahu la imana liman la sabra lah, jamani hata kuwa na imani iliyotimia yule ambaye hana subra, hata kuwa na imani iliyotimia yule ambaye hana subra. Sasa yaangalie haya maneno ya baadhi ya wema ambayo tunayanukuu, yanaonyesha jinsi gani ibada ya subra ni ibada muhimu. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu anasema, as-sabru nisfu al-iman wal imanu al-yaqinu kullu, subra ni nusu ya imani na imani ni yaqini yote. Lakini ndiyo huyu huyu Ali ibn Abi Talib aliyesema al-imanu nisfani, imani ni nusu mbili, nisfun sabrun wa nisfun shukrun. Nusu ya kwanza ni subra na nusu ya pili ni shukrani, akimaanisha as-sabru inda nuzuli al-balaya washukru fi sarai wan-na'ma, subra pale panapokuwa na matatizo na shukrani pale ambapo utakuwa katika vipindi vya neema. Anasema Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala, ma an'ama Allahu ala 'abdin ni'matan fantaza'aha minhu fa'adahu minha au fa'adahu makanaha as-sabra illa kana ma 'awadahu khayran mimma intaza'a. Adhim, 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 maneno adhim haya. Ma an'ama Allahu ala 'abdin ni'matan, haijatokea hapo Allah akamneemesha mja neema fulani, fantazaaha minhu, alafu akamwondolea ile neema, fa'adahu makanaha sabr, lakini akampa mbadala wa ile neema kuwa na subra, illa kana ma awadahu khairan mimma intazaa, isipokuwa itakuwa huo mbadala aliyompa ni bora kuliko ile neema aliyomwondolea. Yameeleweka nafikiri. Bimaana ikiwa Allah atampa neema fulani mja wake kisha akamwondolea ile neema, Lakini akampa taufiki ya kuwa na subra. Hiyo subra kwake inakuwa ni kheri zaidi kuliko ile neema aliyokuwa nayo, kuliko ile neema ya awali aliyokuwa nayo. Limadha hadha kullu? Kwa nini yote haya? Hii inaonyesha nafasi ya subra. Unapokuwa na subra unaongezewa jaza, unaongezewa malipo. Ndio maana akasema Al-Hasan Al-Basri rahimahullahu ta'ala, as-sabru kanzun min kunuzi al-khair. Jamani, subra ni hazina katika hazina za kheri. La yutihi Allahu illa li'abdin karimin indahu, Allah hampi subra isipokuwa mja mwenye nafasi kwake, mja anayestahiki kukirimiwa, mja mkarimu mbele ya Allah azza wa jalla. Kwa hiyo haya ni baadhi ya maneno ya wema waliotangulia wakielezea subra, na hakika subra kama alivyosema mmoja katika wasemaji miongoni mwa washairi, as-sabru mithlu ismihi murrun madhaqatuhu lakin awaqibuhu ahla min al-asal. As-sabru mithlu ismihi murrun madhaqatuhu, subra inafanana na jina lake. Kuna ile Kiswahili tunaita shubiri, shubiri. Subra inafanana na jina lake, ndio shubiri hiyo, yani chungu, yani subra chungu ndio maana yake. As-sabru mithlu ismihi, subra ni mfano wa jinale. Murrun madhaqatuhu, ladha yake ni chungu, lakin awaqibuhu ahla min al-asal, lakini mwisho wake ni mtamu kuliko asali. Mwisho wa subra ni mtamu kuliko asali. Haya ni katika maneno maarufu ambayo yanazungumzia as-sabru. Nimekusogezea baadhi ya maneno ya wema waliotangulia ili kuendelea kuhimizana juu ya subra. Kuumwa ni sehemu katika maradhi au ni sehemu katika maisha, na tukumbuke yale maneno ambayo tulianza nayo, thamaniyatun tajri ala ibni adam daiman wala budda an yalqa ibnu adam athamaniya. Mambo mane yatapita kwa mwanadamu daima dawama, na lazima akutane na hayo mambo mane. Miongoni mwa hayo ni sukmun wa afya. Anaweza akapita vipindi, akapitia vipindi vya maradhi, akapitia vipindi vya afya. Mitume wa Allah wameumwa, waja wema wapendao na Allah wameumwa. Na sisi jamani, tunataka kupita mapito yao. Tashabbahu bilkirami wa in lam takunu mithlahum fa inna tashabbuha bilkirami falahu. Jifananisheni na wema hata kama si kama wao, kujifananisha na wao ni kufaulu. Ndio maana anasema Alimamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, uhibbu salihina wa lastu minhum la'alli an anala bihim shafa'a wa akrahu man bida'atuhu almaasi wa in kunna sawiyan au sawa'an fi albida'a. Na haya maneno ameyasema tawadhu'an minhu rahimahullah. Anasema nawapenda wema hata kana mimi si katika wao. Huenda kule kuwapenda tu, kule kuwapenda kwangu hao wema ikawa ni sababu ya kupata shafaa mbele ya Allah, hata wakaniombea. Maana katika sababu za kuombewa siku ya Kiyama ni kuwa na marafiki wema. Katika sababu za kuombewa kheri siku ya Kiyama ni kuwa na marafiki wema. Hivi mnajua kwamba rafiki yako mwema uliye naye ikitokea akaingia peponi, wewe ukaingia sipo, atamwambia Allah azza wa jalla, ya Allah, rafiki yangu fulani simuoni, na mimi raha yangu haitimii bila ya fulani. Aina huwa, yuko wapi? Ataambiwa finari, yuko motoni. Ya Allah, nakuomba umtoe rafiki yangu. Atakuja kutolewa, kulikoni? Shafaa umefanyiwa na rafiki yako. Watabaki wale ambao marafiki walikuwa waovu, wao kwa wao hawakumbushani kheri, wakiteleza wanateleza wote, wakighafilika wanaghafilika wote. Wataulizwa na malaika, nyinyi jamani, kulikoni? Watasema fama lana min shafi'in wala sadiqin hamim, hatuna sisi wa kutuombea wala hatuna marafiki vipenzi. Hatuna wa kutuombea sisi wala hatuna marafiki vipenzi. Kwa hiyo na sisi tujaribu kuwa karibu na wale wema, tusuhubiane nao, kama wametangulia mbele ya haki tuwapende, kama wako hai wale walio hai tuwe nao karibu.
Kwa hiyo alkiram, hao wema waliotangulia walisibiwa na maradhi, na sisi tunataka tupite njia yao, nuhibbuhum wanataasa bihim. Kwa hiyo sayusibuna ma asabahum, lazima yatatusibu yale ambayo yani wasibu. Fala budda min as-sabr, ni lazima tujipambe na subra. Uhibbu salihina walastu minhum la'alli an nanala bihim shafa'a wa akrahu man tijaratuhu al-ma'asi. Alimamu Shafi anasema na namchukia yule ambaye biashara yake na bidhaa yake ni maasiya. Wa in kunna sawiyan fil bidaa, hata kama tukiwa tuko sawa katika bidhaa, yani sote waovu, lakini mimi namchukia muovu. Katika marafiki ambao urafiki wao utakuwa na tija siku ya Kiyama ni hawa waliopendana katika kheri. Alakhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin. Allah anasema marafiki siku ya Kiyama watakuwa maadui wao kwa wao isipokuwa wacha Mungu. Tupendane katika kheri. Chagua rafiki ambaye ni rafiki wa kheri, penda kufanana na mtu ambaye ni mtu wa kheri. Hakika kwenye hilo kuna kheri. Kwa hiyo hawa ambao tunawapenda kuanzia mitume wa Allah, wanafunzi wao walisibiwa na haya matatizo, walitahiniwa na hii mitihani. Annabiyu marid, tunajua bwana mtume aliumwa, lakini alijipamba na vazi la subra. Wa sahabatuhu maridu, masahaba zake pia waliumwa. Saad ibn Abi Waqqas wakati anaongoza vita, nafikiri ni vita vya Yarmouk, vita vya Qadisiyah, alikuwa anaongoza vita akiwa amelala anaumwa na majipu. Kama haitoshi, Imran ibn Husayn aliumwa na bawasiri mpaka akamfuata Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, bawasiri zimekuwa kali, siwezi kuswali mimi, nifanyeje? Maumivu. Bwana Mtume akamwambia, swali qa'iman, swali wima, fa in lam tastati fa qa'idan, ukiwa huwezi swali kitako, fa in lam tastati fa ala jambi, fa in lam tastati fa ala jambi, ukishindwa pia jilaze ubavu. Hii ni mifano, lakini mifano ni mingi na mingine tumeitaja jamani. Wengine wanaumwa mpaka walikuwa kama vile wana masi, wanakuja kwa Mtume, ya Rasulullah, moja mbili tatu. Wengine wametumiwa homa na Mtume wakaumwa huko, watu wa Quba, sijui Banu Salama wameumwa. Haulai la khiyar maridu, hawa wema waliotangulia wameumwa, Allah amewatahini kwa maradhi kwa hikma nyingi, lakini walijipamba na subra, ikawa maradhi kwao ni kheri. Na hata wewe ambaye saizi unaumwa, jipambe na sifa ya subra, jivalishe vazi la subra. Tunaamini kwa haya mazuri tuliyoyasema kuanzia maneno ya Allah, tukazitaja hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaamini kwako itakuwa faraja na utajipamba na pambo la subra, utajivalisha vazi la subra. Jaalani Llahu wa iyyakum minas sabirin, Allah anijalie nyinyi pamoja nani ni katika wale wenye subra. Lakini ma hiya al-umuru al-mu'ina ala sabr? Inawezekana una shauku ya kuvaa hilo vazi la subra, una hamu ya kujipamba na subra. Ni visaidizi gani vitakavyokufikisha huko? Ni mambo gani yatakayokuwa msaada kwako juu ya kujipamba na subra? Mara nyingi anayejua thamani ya kitu ndiye anayekienzi na kukijali hicho kitu. Anayejua faida ya kitu ndiye ambaye hatakithamini hicho kitu. Lakini pia anayejua njia za kukifikia kitu ndiye anayetarajiwa kukifikia. Haiwezekani unataka kwenda peponi lakini unapitia njia ya motoni. Haiwezekani. Ili uonekane uko serious unataka kwenda peponi, basi pita njia ya peponi, allati huffat bil makari, ambayo imefunikwa kwa mambo ambayo nafsi haipendi. Njia ya peponi iko hivyo. Lakini wewe unataka kwenda peponi, unapita kwenye matamanio. Njia ya matamanio ni njia ya motoni. Huffati naru bishahawati, kama alivyosema alayhi salatu wassalam, moto umepambwa na matamanio, mambo ya anasa, mambo ya haramu. Ukipita mapito hayo unaonekana huyu kabisa anatafuta moto huyu. Sasa haiwezekani unapita katika njia ya maasi, ukiulizwa anatafuta radhi za Allah huku. Kama uko serious tutakuelekeza kwamba haitafutwagi huku, wewe pita huku.
Kwa hiyo kujua njia ni sababu ya kukufanya ufike kule ambako unakwenda salama salmini. Fama hiya alasbab almuina ala sabr, hivyo ni zipi sababu ambazo zitakusaidia juu ya kuwa na subra? Tunaamini hizi sababu zitaongeza motisha katika kujipamba na subra na zitakufanyia urahisi katika kujipamba na subra. Insha Allahu taala tutaanza kuzidondoa moja baada ya nyingine majlisi ijayo insha Allahu taala. Leo hapa niruhusu au niruhusu tuwe tumefika tamati, tukutane kwa wasaa mzuri kipindi kijacho insha Allahu taala. Tunamwomba Allah azza wa jalla hatupambe na pambo la subra, atuvishe vazi la subra, asitunyime ujira aliyouahidi kwa wale ambao watakuwa na subra. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.